Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na BILLNASS, Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz na DYLAN ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto. Watu wengi walihusishwa kwenye hii issue pamoja na BILLNASS akitajwa kuwa ni baba wa DYLAN ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto. Hii imekuwa ikizungumzwa sana, hata Jaguar kutoka Kenya na yeye anahusishwa sana na kuwa ni baba wa huyu mtoto. Diamond Platnumz kwenye moja ya interview nadhani ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka 2022, yani tarehe 31 kuelekea tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2023 alifunguka na kudai ya kwamba mama ndo anamfahamu baba halisi wa mtoto. Sasa baada ya kauli hiyo Diamond kuitoa, maneno yakawa ni mengi sana, watu wakaamini asilimia mia mia BILLNASS ndo baba wa mtoto huyu. Sasa BILLNASS siku ya jana amefanya interview na Wasafi na amekuja kufunguka kuhusiana na sakata hili na ameweka wazi akidai ya kwamba baba halisi, yeye anaamini ya kwamba baba halisi wa mtoto huyu ambaye ni DYLAN ni Diamond Platnumz na wala sio mwingine, jambo ambalo limeibua maswali mengi sana, jambo ambalo kila mmoja amekuja akaendelea kulizungumzia kwa nyanja tofauti tofauti. Sasa na sisi tukaona tusiwe wachoyo wa fadhila, hebu acha tukusogezee maneno ambayo ameyazungumza BILLNASS Bilinenga kuhusiana na mtoto huyu, na ametaja live live bila chenga akidai ya kwamba mtoto huyu ni wa Diamond Platnumz. Tumsikilize BILLNASS anasema nini.
Kwa mimi naamini baba wa mtoto ni Diamond, umeona?
No.
Na Diamond ni brother ambaye tuna mahusiano mazuri. Ramadhani mwaka huu nilifuturu kwake katika siku moja za Ramadhani.
Oh yeah.
Tumekuwa tunaongeaga, tunapiga story, umeelewa? Kwa hiyo kama kungekuwa na dhamira yoyote mbaya au kama kuna kitu chochote, ni vitu ambavyo unaweza kumwambia mtu au nini. Kwa kiukweli kabisa mimi nazungumza kutoka moyoni.
Okay.
Ukiniletea Biblia, ukileta msahafu, ukileta chochote, huyo mtoto hanihusu, mtoto hanihusu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu pia huo wakati ambao nakwambia tumefahamiana, tayari nadhani alikuwa na watoto wake wawili, umeona, na ana baba yake, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo unapohusishwa naye na ni propaganda, unajua mtu nakwambia labda Liliome anafanana na mtu fulani. Ikiwa inazungumzwa sana hivyo, hata kama hao watu hawafanani,
Watu wanaweza kuiaminisha.
yani ni kama mob psychology.
Yeah.
Kiukweli, kiuhalisia, ukienda into details, mimi sifanani na mtoto.
Oh yeah.
Lakini kwa sababu watu wameshaaminishwa hivyo, na kwa sababu mtu anachagua picha ambayo inaweza ikawa na features.
Maneno ya BILLNASS Bilinenga nadhani mmeyasikiliza kuhusiana na mtoto huyu. Wamefunguka mambo mengi sana, ameeleza mambo mengi sana kuhusiana na mtoto huyu. Anadai mtoto huyu ni wa Diamond Platnumz na wala sio wa kwake. Je, wewe unasadiki kwamba mtoto huyu ni wa Diamond Platnumz au ni wa BILLNASS au ni wa Jaguar? Hebu andika maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa komenti. Unalizungumziaje sakata hili na swala hili? Haya yote Hamisa ndo kuja kutujibu, kwa sababu kila mmoja anamruka mtoto. Walisema mtoto ni wa BILLNASS, amemkataa. Sasa hapa inatakiwa tuje tumtafute Jaguar, mtu ambaye ni wa mwisho kabisa. Je, na yeye akikataa akasema mtoto ni wa sio wa kwake, akisema mtoto ni wa Diamond, kifuatacho ni nini? Kifuatacho ni DNA. Andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Hebu acha nipitie maoni ya wadau mbalimbali kwenye viwanja vya komenti, wanazungumzia nini kuhusiana na issue hii ambayo BILLNASS Bilinenga amefunguka na kueleza na kuweka wazi kuhusiana na mtoto huyu mtoto wa Diamond Platnumz. Kwa mujibu wa BILLNASS na watu mbalimbali au mama yake mzazi, anasema mtoto ni wa Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz alidai ya kwamba mama ndo anamfahamu baba wa mtoto, mama mzazi ndo anamfahamu baba halisi wa mtoto DYLAN. Andika maoni yako hapo chini, kama itoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Hebu acha tudodose dodose maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini. Kama huyu hapa, yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba wanaosema mtoto ni wa BILLNASS naomba wagonge like hapa jamani. Oh, Aha, akaweka emoji za kucheka, lakini huyu hapa akasema kwamba ukipata like niite, niko hapa jamani.
Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ila waandishi wa hii page, akaweka emoji za kucheka, ila mtoto ni Dylan ni wa Diamond kabisa, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Hamisa akikaga kimya wanamchokonoa, ili mradi tu mtoto wa watu aishi bila amani, ipo siku na nyie mtapata wa kuwaliza. Malipo ni hapa hapa duniani. Unaambiwa Hamisa yeye akikaa kimya wanaanza kumchokonoa ili tu aishi kwa tabu, mtoto aishi kwa bila amani. Unaambiwa malipo ni hapa hapa duniani. Lakini huyu hapa akasema kwamba twende mbele turudi nyuma, mtoto ni Wanenga mtupu jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba Mondi mnamsingizia jamani, hebu mwangalieni mtoto vizuri hicho kichwa. Akaweka emoji za kucheka na BILLNASS, mfananishe hicho kichwa cha mtoto wa Nandi, sorry, mtoto wa Hamisa Mobetto, utazame na kichwa cha Billy Nenga utajua baba halisi wa mtoto ni nani, kwa mujibu wa maoni ya mdau huyu hapa. Maoni ni mengi kweli kweli, maoni ni mengi kinomanoma, lakini nawe nakusihi tu uandike maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.